Na mtazamaji wangu, tukisalia katika pumzi hiyo ni kwamba hatua ya mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko kuwa mwenyeji wa mkutano wa hadhara wa naibu rais William Ruto nyumbani kwake huko Kajiado bila idhini ya mumewe imeibua mtafaruku kati yake na mumewe.
Mumewe Toby Kishanto Olesuuji alikuwa amewasilisha malalamishi kwa mkuu wa usalama katika kuhusiana na mkao huo wa hadhara ambao hakutaka ufanyike shambani mwake, akisema ni hatia bila idhini yake.
Hata hivyo, wakuu wa usalama Isinya walimfahamisha kwamba mkewe alikuwa amepewa kibali na angalijaribu kusitisha mkutano huo kungalitokea tafrani.
Suuji anasema kwamba mkewe alifanya kosa kubwa kuandaa mkutano nyumbani kwake bila idhini yake kama mzee wa boma na mmiliki wa shamba hilo.
Hata hivyo, naibu wa rais William Ruto aliendelea na mkutano wake na ukaisha bila kasoro yoyote.
Majirani na wenzetu na hata tuko na wao hapa Mwaseo.
Wenzake walicheka kwa kicheko ya madharau tu. Labayani naramonok enasipa pookin nena taa Mheshimiwa Peris na ore oshi ni matatizo tulikuwako na wewe.
Kuingia kwa mali ya watu bila kualikwa. Ingekuwaje kama ningeenda kwake Karen mahali anaishi na bibi yake, ama huko Eldoret mahali anaishi? Anasikiaje watu wanaenda kwake na hajaulizwa na mtu yeyote, na hajapeana ruhusa yake, hajaulizwa. I'm hurt. I don't support what's going on. I don't support the political activity going on on my farm in Kajiado. That is my property. That is my farm, my land.